Askofu wa Kanisa la Anglikana Dayosisi ya Mount Kilimanjaro, Dr. Stanley Hotai ameeleza kuwa hakuna nchi yoyote duniani iliyoendelea pasipo elimu na walimu ni kama chumvi ya dunia. Askofu Stanley ameeleza hayo leo Februari 8, 2024 jijini Dodoma wakati akifungua kikao cha mwaka kwa wamiliki wa shule za kanisa hapa nchini. Aidha, amesema kuwa wanasiasa washughulike na majengo na sio elimu. Suala la elimu liachiwe na wanataaluma. Pia kinachojadiliwa katika elimu ni ubora na sio wingi wa wanafunzi.
Kweli ndio chumvi ya dunia. Hakuna nchi yoyote duniani iliyopata maendeleo ya haraka ama hata ya kuchelewa isiyo na elimu iliyo thabiti na imara. Nchi ambayo imeichezea elimu, hali yake ni dhahiri, ni mbaya sana. Nchi ambayo haikusimamia ubora wa elimu na kuheshimu mipaka yake, miiko yake, na kama nilivyosema, wanasiasa washughulike na majengo, lakini kwa mambo ya taaluma ingalifaa taasisi hii ya elimu, sio taasisi ya elimu tulionayo, lakini elimu kama elimu iheshimiwe, iachwe, wataaluma waisimamie kwa kadri inavyofaa, wale watunga sera waweke sera zilizo bora. Lakini kama elimu ni ya kujadiliwa kila muhula wa vikao, elimu hiyo itazalisha watu ambao hawana uwezo wa kufikiri wala kushindana katika ulimwengu wa ushindani.
Pia ameongeza kuwa waanzilishi wa elimu nchini ni makanisa toka enzi za ukoloni na kubainisha kuwa shule za kanisa zimezalisha viongozi wengi hapa nchini.
Mashuleni, naomba walimu wakuu, hakikisheni hili linafanikiwa. Hata ukiweka mwalimu mmoja wapo wa kufundisha elimu ya Kikristo katika shule yako, umsimamie, atatengeneza tabia watoto hawatatoka usiku. Na saa hizi tuna balaa ya ushoga na mambo lesbian, mambo ya LGBTQ yako nchini kwa wingi, yanavuruga na kuharibu, yanaharibu, yanaharibu. Na serikali hata ingejitahidi kunyamaza, yameshakuja. Nyoka akiingia ndani ya nyumba. Wakati wa mabomu Arusha, niliwauliza ndugu zetu Waislamu, jamani, hivi ukiwa na mkeo mnapigana? Maana unaweza kupigana mara moja kwa mwaka, wakati mwingine mmeanzana tu, sababu zipo. Alafu ngumi ya kwanza nyoka ametokea, mnaacha kupigana kwanza au mnasema tumalize kupigana alafu nyoka? Ukasema we nyoka akiingia sasa ameingia nyoka. Jamani, nyoka yuko nchini. Walimu, na nasikia kuna walimu wanahusika, siamini shule zetu. Ushoga umeingia, wamevurugwa vijana wa kiume. Wakuu wa shule, chunga mtoto wa kiume kuliko hata wa kike sasa.
Awali akimkaribisha mgeni rasmi, mkurugenzi mtendaji wa Tume ya Kikristo ya Huduma za Jamii Peter Maduki amewapongeza wote viongozi na wafanyakazi wa shule za kanisa kwa kazi nzuri wanayofanya ya kuwapokea na kuwalea watoto kwa malezi na elimu bora. Pia amesema inabidi waendelee kutoa huduma endelevu ya elimu, kuimarisha uongozi wa shule na kufuata utaratibu uliowekwa na serikali.
Christian Social Service Commission sasa hivi imejielekeza katika kufanya huduma za utoaji wa elimu ziwe endelevu. Kwa maana endelevu, tuendelee kuzitoa kama milele na milele. Nia yetu ni hiyo. Sasa tutafikiaje hapo? Tumeona kuna mambo matatu ambayo lazima tuyafanyie kazi. Jambo la kwanza ambalo tunalifanyia kazi ni kuimarisha uongozi wa shule zetu. Kwa maana uongozi, kamati ya shule, na tunataka iwe inafuata utaratibu uliowekwa na serikali, kwa maana muundo wa kamati ile, wajumbe wa kamati ile tunapowateua wawe na sifa stahiki, na sifa stahiki hizo ziendane na mahitaji ya shule na utoaji wa elimu.
Tunafikiria.
Akitoa shukurani kwa niaba ya washiriki wa mkutano huo, Bi Agnes Lema, katibu wa elimu KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani, amesema.
Lakini pia umetukumbusha jukumu letu kama kanisa kwenye haya mabadiliko ya elimu, ni nafasi gani tunayotakiwa kusimama. Umetukumbusha kwa habari ya umaskini kwenye elimu, jinsi ambavyo unasababisha sisi kama walimu kutoa au kuwapa wanafunzi mitihani. Ninamshukuru Mungu kwa kiasi kikubwa kwamba shule za kanisa kama zipo ni chache sana ambazo zitakuwa zimetajwa kwenye masuala haya ya wizi wa mitihani. Basi kama kuna hizo chache tunazishauri. Leo tumekumbushwa kutimiza wajibu wetu ili kila kitu kiweze kwenda kwenye utaratibu wake na tusimkosee Mungu. Mpendwa Baba Askofu, umeendelea kutukumbusha kwa habari ya mambo matano ambayo elimu yanatufanyia. Tuna imani kabisa kama tutawapa watoto elimu iliyo sahihi, tuna imani kabisa hatutakuwa na watu ambao ni zero, japo ni namba. Kwa maana hiyo basi, Mungu atusaidie ili tuweze kutekeleza hayo malengo matano ya elimu na tuwe tumemfurahisha Mungu na asione kwa nini alituleta duniani. Umetukumbusha pia kwa habari ya mambo matano ambayo yanaharibu elimu. Haya naomba niyarudie. Walimu tumeambiwa, tumekumbushwa kutokumjua Mungu. Kama we ni mwalimu ambaye uko kwenye shule ya kanisa na hujui umuhimu wa Mungu au humjui Mungu ni nani katika maisha yako, unakumbushwa nenda kasome Mithali 1 mstari wa 7 na Matendo 3 mstari wa 15. Lakini pia
Naye William Elia kutoka shule.com ambao ni wadhamini wa mkutano huo amebainisha yafuatayo.
Taasisi na Wizara ya Elimu imekuja na mpango ambao ni bora zaidi kwa ajili ya kuboresha sekta ya elimu. Nasi kama shule.com tumeuadapt na tumeuimplement katika mfumo wetu ili kuweza kuboresha sekta ya elimu na kuleta matokeo chanya kwa watoto. Kwa mfano, kwa sasa watoto wanaoishia grade ya darasa la 6 hatutaendelea nao tena kama ilivyokuwa zamani kwa darasa la 7. Sasa watatoka darasa la 6 wataenda form 1, na sisi tumeimplement hiyo kwenye mfumo wetu ili yale mambo ambayo walikuwa wakiyasoma katika darasa la 7 sasa yanaimplementiwa katika mtaala kulingana na taasisi ya Wizara ya Elimu. Tunafanya kazi na COSTECH, tunafanya kazi na tume ya teknolojia ICTC, lakini pia na Wizara ya Elimu ili kuweza kuleta maendeleo chanya katika sekta ya elimu. Tumejipanga katika miaka mitatu minne ijayo tuweze kuhakikisha kwamba sekta ya elimu ina adapt teknolojia katika urahisishaji na kuleta matokeo chanya kwa wanafunzi na walimu katika sekta ya elimu. Sisi kama shule.com, Shule Yetu Innovations, tuna maono makubwa sana ya kuweza kubadilisha sekta ya elimu katika nchi yetu ya Tanzania. Tunawasisitiza wazazi, kuwahimiza wakuu wa shule kuweza kufuatilia kwa ukaribu hii mifumo ya kiteknolojia. Tunawasisitiza wakuu wa shule kuweza kufuatilia kwa karibu. Kwa mfano shule.com, ili tuweze kuifanya installation ya mfumo wetu tunatakiwa tukutane na shule na wakuu wa shule ili tuweze kuweka. Wakuu wa shule wanaweza wakatupata sisi katika mitandao ya kijamii kama Shule Yetu 255, lakini wanaweza wakatupata sisi katika website yetu ya www.shuleyetu.com. Kuanzia hapo wanaweza wakaupata mfumo wetu, na kwa mobile application ya shule yetu wanaweza wakapata kila kitu kuanzia hapo, na tunaweza tukaleta mabadiliko chanya katika sekta ya elimu.
Kutoka hapa Dodoma, mimi Manase Maderemu, Sema TV.